Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunataka kujifundisha neno la utakatifu wa Mungu. Tunataka kuyafua mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo aliyesulubiwa, haleluya, glory, kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha yetu kitakachotusaidia sisi kuurithi ufalme wa Mungu ni kuyafua mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo aliye wa Mungu. Haleluya. Na tukitiisha mili yetu chini ya utakatifu wake yeye aliyetuumba. Kwa sababu wewe unaweza kubadilika, lakini Biblia haibadiliki. Na hicho ndicho kitabu cha hukumu. Maandiko anasema vitabu vitafunguliwa vitatu: kitabu cha uzima, kitabu cha mauti na kitabu cha matendo. Kwa hiyo hiki kitabu cha matendo ndio maandiko matakatifu. Matendo yako yatapimwa kutumia Biblia, kwa maana hiyo ndiyo itakayokuhukumu. Ndiyo maana Wayahudi, haleluya, glory Masihi. Ndiyo maana Yesu aliwaambia Wayahudi ya kwamba mimi siwahukumu, bali maneno niwaambiayo ndiyo yatakayowahukumu. Inamaanisha alisema mimi siwahukumu, ila kitabu cha matendo ambacho ni maandiko matakatifu, sheria ya Mungu ndiyo itakayowahukumu. Maandiko yenyewe matakatifu yakasema, tazama naishuhudia mbingu na nchi hivi leo, nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua. Yaani Mungu ameyaweka matendo yote mbele yako. Kuna matendo ya uovu na kuna matendo matakatifu. Chagua. Maandiko yanasema njia ni nyembamba iendayo uzimani, bali njia iendayo upotevuni ni pana. Ya mbinguni ni nyembamba na imesonga. Kuna njia mbili, unachagua. Lakini sifa za njia nyembamba, Biblia inasema ya kwamba furahini enyi kundi dogo, maana Baba yenu wa mbinguni ameona vema kuwapeni huo uzima wa milele. Wanaitwa kundi dogo. Maana wanasema njia ni pana iendayo upotevuni, wengi wanaipita, lakini wachache wanaiona hii ya uzima. Maana njia ya uzima ni nyembamba, hata haionekani kwa macho ya damu na nyama. Huwezi ukaona hii ni njia ya uzima. Unahitaji nguvu na macho ya Roho Mtakatifu. Unahitaji kumwomba Mungu akupe macho uone aonavyo yeye. Maana njia ionekanayo salama na njia ionekanayo nzuri machoni pako ndiyo njia ya mauti. Kwa hiyo usijisifu kwa sababu ya uokovu. Sote tumeokolewa kwa neema. Hakuna aliyetenda matendo mema akastahili wokovu huu. Ni rehema za Mungu zimewabeba. Ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, alipotazama katikati ya wanadamu akakuona unamtafuta, naye akamtuma Kristo aliye Masihi, aliye yeye katika mwili, apate kuwatakasa wenye dhambi kupitia neema ambayo yeye aliitia kinywani mwake. Mimi nakufundisha sheria ili ufikapo hukumuni utapata ya kwamba sheria ya Mungu itapatikana imeandikwa kwenye kibao cha moyo wako. Tena itakuwa Biblia, bali Biblia itaishi ndani ya moyo wako. Moyo wa rohoni ni akili. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Mwizi anaiba kwanza kutumia akili, inaamua naenda kuiba wakati fulani, kisha mkono utachukua tu kile kifaa ambacho akili inakiiba. Kwa hiyo utakatifu utakapokujaa, mkono utatenda tu kile ambacho kinawazwa akilini. Ndio maana shetani akaleta elimu ya wanadamu, elimu ya kidunia. Shetani pia akaleta elimu za uongo, injili za mashetani. Kwa nini? Analenga hapa. Anajua ya kwamba kikujazacho ndicho kimtokacho.
Umesikiliza utakatifu, ukaenda kusikiliza manabii wengine. Kikujazacho ndicho kikutokacho. Usidhania kwamba utakatifu ni kuangalia maklipu za wahubiri YouTube. Hapana, unatenda dhambi. Utakatifu ni maombi. Maombi ni majibu. Unatafuta majibu wapi? Unatafuta kushinda dhambi, kwa nini hauombi? Unatafuta kuwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema, tazama, Yesu ametupa uwezo. Yeshua anawapa ninyi uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amekupa uwezo, unautumia uwezo huo kufanyika mwana wa Mungu. Uwezo naokupa ni nini? Maandiko yanasema sitaionea haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haleluya. Hii selaidri here. Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Uwezo wa Mungu ni nini? Injili. Paulo anasema sitaionea haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza kwenye maneno mepesi ni mwana wa Mungu. Sitaionea haya Injili, maana ni mwana wa Mungu aletaye wokovu. Mwana wa Mungu ni utakatifu. Kwa hiyo maandiko yakisema wote waliomwamini Yeshua walipewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Horitarabasi katai. Kwa hiyo kama walipewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, wanautumia uwezo huo. Uwezo ni Injili. Ninakufundisha, katika kufundisha huku ndiko nakupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo utumie uwezo huo kwa maombi. Huwezi kusema umeokoka na unakwepa maombi. Maandiko anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maandiko anasema Ayubu alisongesha sadaka ya kuteketezwa asubuhi tena alfajiri. Sadaka ya kuteketeza sio mafungo ama mafurushi, sio hela. Sadaka ya kuteketezwa ni moyo. Sadaka ya kuteketezwa ni maombi. Ndio maana e Bwana, niwe dhabihu iliyo hai mbele zako. Sadaka ya kuteketezwa, niwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu ni sadaka. Niwe sadaka iliyo hai mbele zako. Bwana, nifanye kuwa sadaka iliyo dhabihu iliyo hai mbele zako. Huyo ni mwanadamu anamwambia Mungu. Huyo ni nabii Daudi anamwambia Mungu. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna sadaka ambazo ni roho ya mwanadamu, inaitwa rehema. Rehema ndio roho yako. Ndio maana Yesu alisema sitaki zaka, nataka rehema. Maana anaitafuta nafsi. Zaka wanaweza wakatoa kila mtu, lakini sasa roho sio wote watoao, bali ni wale waliotubu dhambi zao. Kutubu ndo kumpa Mungu moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu alisongesha sadaka, alisongesha, sio kwamba Mungu alimsongeshea Ayubu. Ayubu alisongesha, inamaanisha Ayubu aliomba asubuhi, aliomba jioni. Kama maisha yako hayana mfumo huo, upo kwenye hatari ya kupotea na hata yamkini umepotea. Uokovu wa namna ambayo unaishi ni uokovu wa wanadamu. Usijisifu, maana hata majini waliojaa na roho ya uzinzi, ukahaba, usherati wanabatizwa. Lakini wale walio na roho za giza, matendo yao ni machafu, hawajazwi Roho Mtakatifu, hawajazwi neno la Mungu. Lazima waokoke, watubu dhambi zao, waungame, waachane na dunia. Dunia ndio inakufanya unatenda dhambi. Don't love the world. Aipendaye dunia ni adui ya Mungu, maana kumpenda Mungu hakumo moyoni mwake. Biblia imeandikwa hivyo direct. Rafiki ya dunia ni adui ya Mungu, kwa maana aipendaye dunia hawezi akawa mtu wa Mungu, kwa maana Rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Maana kumpenda Baba, yani Mungu, hakumo moyoni mwake. Kumpenda Mungu ni aje? Maandiko inasema, anipendaye mimi atazishika amri zangu. Anipendaye mimi atazishika amri zangu. Adui ya Mungu, rafiki wa dunia, ni adui ya Mungu. Dunia ni nini? Dunia ni nini? Dunia ni mwili. Rafiki ya mwili ni adui ya Mungu. Kwa nini? Neno la Mungu linasema, imeandikwa ya kwamba matendo ya mwili ni dhahiri: tamaa mbaya, husda, zinaa, uzinzi, injili za uongo, ukatili. Kwenye kitabu cha Wagalatia 5:19 utapata 16, utapata matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio maana rafiki ya mwili ni adui wa Mungu, rafiki wa mwili. Maandiko yanasema, Yohana akasema, tazama niliwaona watu wasioweza kuhesabika, makabila yote, rangi zote, mataifa yote, wamesimama mbele, wamekizunguka kiti cha enzi alichokaa mwana wa Adamu, na wameshika matawi ya mitende mkononi mwao, yaani wamejazwa Roho Mtakatifu ndani yao, wamevaa mavazi meupe. Mmoja kati ya sarafi akamuuliza, hawa ni akina nani? Yohana akamwambia, Bwana wangu, wewe wajua. Huyo sarafi ama kerubi akamwambia, hawa ni wanaotoka kwenye dunia ya dhambi, walioosha mavazi yao kwa damu ya mwanakondoo, na wakamshinda shetani kwa ushuhuda wa neno lao. Ushuhuda wa neno lako ni maombi. Kwa damu ya mwanakondoo ni Roho Mtakatifu. Ushuhuda wa neno ni matendo yaliyotokana na neno la Mungu ulilolisikia. Kwa hiyo huwezi kutafuta kubadilika matendo kama kwanza kinachokujaza sio neno lake yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Wamevaa mavazi meupe, kanzu nyeupe. Mavazi siyo haya. Una mavazi mawili, mwili wa damu na nyama na roho yako. Maandiko yanasema wamefua mavazi hayo kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la Mungu na kwa ushuhuda wa neno lao, neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Watu mnasema mmeokoka makanisani, mna mavazi machafu. Ukitaka kujua nabii wa uongo makanisa ya uongo, it is very simple. Angalia haya mavazi. Ukiona vazi la kwanza linaloonekana ni mwili wa damu na nyama, tunauona kwenye macho ya damu na nyama, tunapata ya kwamba vazi hilo ukiliona limejichubua. Ukiona vazi hilo limejichubua, sio la Mungu, ni chafu. Ukiona vazi hilo linavaa mapambo, lina mapambo, limesuka, linavaa nguo zimpasazo mwanamume, alijisitiri. Mwanamke anahubiri. Ukiona vazi hilo limevaa makucha na limejiremba, jua kwamba ni chafu. Ndio maana Mungu anakataa mapambo kwenye vitabu zaidi ya 5 Kwenye maandiko matakatifu anakataa mapambo, kwa maana ni uchafu mbele zake. Haleluya! Unachafua vazi ambalo umeumbwa nalo. Ndio maana kusuka ni dhambi, kwa sababu ni vazi ambalo Mungu alikuvika. Adamu alipotenda dhambi kwenye shamba la Edeni, Mungu alimchinja mnyama, akatoa ngozi yake, akamvika Adamu na Hawa. Inamaanisha Mungu alivika Adamu na Hawa miili ya duniani, ndio mavazi, lakini mpaka kulitoka na damu ilichinjwa. Huyo ni mwana wa Adamu. Sasa hivi ndo anachinjwa mwanadamu ili aokoe nafsi, roho zenu, lakini miili yenu iliokolewa kwa wanyama, damu za wanyama. Ndio maana wana wa Israeli kwenye Agano la Kale walichinja mafahali na kondoo walionona ili kusafisha dhambi za miili yao. Lakini kukija kwenye namna ya roho, sasa ikija kwenye nafsi yako, roho yako ambayo itahukumiwa, tena mnyama hawezi kukuokoa, bali kuna yule aitwayo Simba wa Yuda, Yeshua Hamashia, Yeshua mwana wa Mungu aliye kweli na hai. Huyo ndiye anayeweza kukuokoa. Ndio maana muangalie alivyoongea akiwa duniani. Alisema ya kwamba nimekuja kuitafuta nafsi iliyopotea, sio mwili uliopotea. Nimekuja kutafuta nafsi, ni roho zilizopotea. Maana hakuna awezaye kuokoa roho ama kukomboa nafsi. Watu wanavyosema sijui nakomboa nyota, sijui nafsi, mahubiri ya nyota na nafsi. Nafsi haikombolewi na mwanadamu, inakombolewa na nguvu za Mungu zilizovaa mwili aitwaye mwana wa Adamu, yaani Roho Mtakatifu aonekanaye. Amen, haleluya. Kwa hiyo vazi la kwanza ni hili la nje. Unaangalia tu na unajua tu hapa hakuna uokovu. Kwa kweli hakuna, kwa sababu Mungu alikuvisha. Umesikia maandiko yamesema wamevaa mavazi meupe kutoka kichwani mpaka huko, lakini Mungu amekuvisha vazi jeupe ambalo ni mwili wako. Anapata umeongeza, umechora minywele fulani za wazungu waliokufa zamani, umeshuka. Anakupata umejipakapaka, umejipaka makope, umenyoa makope, sijui umefanyaje masikio, vitu viko hivi, machuma ziko hivi, anapata midomo ni nyekundu. Yaani umechafua vazi lako. Kutumia kuipenda dunia imekufanya umeichafua, umependa mwili wako mpaka ukauchafua. Ndio maana Biblia ikasema atakaye jiokoa nafsi yake ama mwili wake ataangamia, bali atakayeufisha mwili wake ataokoka. Ukiokoa mwili wako ama ukiupenda mwili wako, utataka kuupendeza unavyopenda mwenyewe, unaua jehanamu ya moto. Lakini ukiufisha, yani kumaanisha hautaki kuongeza chochote ambacho Mungu alikuumba nacho, hautaki kuongeza kitu chochote, inamaanisha umeufisha, utaokolewa daima. Haleluya! Matendo yenu yatafuatana na nyinyi. Mhubiri asikudanganye ya kwamba oh, kanisa hili ndio lina Roho Mtakatifu, kanisa hili ndio lina watu waliookoka. Never. Wokovu ni ndani ya moyo wako. Maana wengine wanampenda Mungu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao i mbali sana na Mungu. Oh, ni huruma sana. Dunia nzima inapita njia pana iendao upotevuni, wamekataa sheria za Mungu. Lakini hivi leo mwanangu, nakuambia ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Karama ya Roho Mtakatifu ni uzima wa milele, uzima usiokuwa na kikomo, uzima usiolemewa na dhiki za dunia. Umejaa furaha tele na neema. Mungu amekuwa sehemu ya maisha yako, tena huwategemei wanadamu. Kama maandiko yanavyosema, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, huku moyoni amemsahau Mungu. Maana moyoni kuna maana kubwa sana, moyoni mwako awemo Mungu kuliko wanadamu. Maana mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, baada ya maisha haya ni hukumu. Lakini katika hukumu yake Mungu atamhukumu aje? Mungu apendelei.
Mungu hana upendeleo, wote tumeumbwa sawa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini tofauti itakapotokea ni Biblia imesema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu yao. Kwa nini wapumzike? Maana matendo yao yafatana na wao. Ni matendo yako tu yatakayo kupeleka kule uendako. Na hayo matendo, maandiko yamesema yanatokana na kitabu cha matendo kiitwacho Biblia. Oh, ria seli basekata mola ria resekata yasai. Watu wamo kanisani wana mapambo, maana mavazi yao ni machafu. Hutazunguka kiti cha enzi katika Ufunuo 7 mstari wa 9. Hutazunguka katika kiti cha enzi na wale watu wasiohesabika, mataifa yote wa Afrika. Hata mimi nitakuwepo pale, nitakuwepo pale na watu maelfu waliojazwa Roho Mtakatifu, waliojazwa Roho Mtakatifu. Ho raselali liesa. Watu wanaweza enda kanisani, kila mtu anaenda kanisani. Kwenda kanisani usijivunie umeokoka, wala dini ni za wanadamu tu. Mungu anaangalia matendo. Mafarisayo walikuwa na dini yao, shetani ana dini. Dini siyo njia ya uzima wa milele. Uzima wa milele tunakwenda kwa matendo na ujazo wa Roho Mtakatifu aliye hai, Mungu atakayeishi ndani yako. Kwa nini walionekana wana matawi ya mitende mkononi mwao? Maana hayo matawi wameyanoga kutoka kwa mzabibu. Yohana 15 mstari wa 3. Yesu anasema kuanzia 1, Baba yangu ni mkulima, mimi mwenyewe ni mzabibu, ninyi ni matawi. Na wale walikuwa na matawi mkononi mwao wametoa wapi? Wamechuma kwa mzabibu. Kwa hiyo Yesu ni mzabibu, umechuma tawi, inamaanisha umechukua Roho Mtakatifu kutoka kwa mwana wa Adamu akakaa ndani yako. Roho Mtakatifu huanza na mahubiri. Nawaambia mtahangaika sana na mtahuzunika, hata mkiwa makanisani mkiomba na kulala kwenye kanisa uende nyumbani, bado kuna huzuni, kwa sababu wokovu wa unafiki Mungu hapendi. Mungu anataka uokoke daima. Wokovu wa kweli ni kuyaacha ya kale, kuvaa mapya, ujazo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto, uzijue sheria za Mungu. Maana imesema amwaminie amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama ni mapya. Kwa hiyo kama ya kale hayajapita, wewe sio kiumbe kipya, huna divai mpya, elimu mpya aliyoleta mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe utaingia hukumuni na kuirithi jehanamu ya milele. Mungu hana upendeleo. Mungu atakuhukumu kulingana na matendo. Biblia haitanguki. Imeandikwa nukta hata moja ya Torati isitanguliwe, nukta hata moja ya maandiko matakatifu isitanguliwe. Na ikaonya Ufunuo ikasema, yeye atakayeondoa chochote katika haya maono niliyopewa na Bwana ataondolewa nafasi yake katika uzima wa milele. Yaani yeye ambaye atatafsiri Biblia kwa namna zake mwenyewe asifate utakatifu wa Mungu, yeye nafasi yake katika uzima wa milele itaondolewa. Ole wenu wahubiri! Maana ukihubiri asichohubiri Roho Mtakatifu, maandiko yanasema ole wenu ninyi, tusiwe walimu wengi, maana hukumu yetu ni kubwa. Ni kubwa namna gani? Yohana alitazama hukumu hiyo katika kitabu cha Ufunuo, akasema wataondolewa nafasi yao katika uzima wa milele. Haleluya! Jiangalie sana moyoni mwako. Je, una nafasi ya Mungu? Usiingize dunia. Dunia ni ya kitambo kidogo. Angalia watu wanavyoangamia. Angalia haki ilivyopotea. Je, Mungu ataishi kwenye dunia hii muda upi? Hataishi hapa milele. Ana makao yake. Anasema mimi si wa ulimwengu. Kwa hiyo kama Mungu si wa ulimwengu, wewe nawe Sio, akawaambia ninyi sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Ndio maana utawachukia ninyi kama ulivyotangulia kunichukia mimi. Nimekuambia unaangalia tu nje, unaona wahubiri hubiri hawa wamesuka. Sasa ndio maana natumia mifano hai. Kwa mfano kanisa la Holiness and Repentance Ministry la Awor ni kanisa ambalo halina mapambo. Baki hapo. Sasa makosa yao yatapatikana katika roho, lakini mwili wameushinda. Lakini makanisa haya ya waganga njaa, akina Ezekiel, akina Ng'ang'a, hawa wote, akina Mwiru, hawa makanisa ni ya watu wa mashetani, wa njaa. Ndio maana miili yao inaonyesha tu mavazi ni machafu, lakini kwa sababu hujafumbuliwa macho yako ya rohoni, huwezi ukajua ni machafu. Nimekuambia unaangalia, Mungu ametuvika vazi jeupe toka kichwani mpaka miguuni. Unapata miguu yao wana mirangi, wamepaka mirangi miguu yao. Utapata wanavaa viatu high heels. Hallelujah. Utapata nguo zao, wanawake wanavaa nguo ziwapasazo, wanaume wanavaa nguo mbaya ambazo hazina kujisitiri. Utapata wamesuka. Hiyo ndo dalili za nguo chafu, vazi chafu. Na tunajua ufalme wa mbinguni unafananishwa na harusi. Haufananishwi, ni harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Sisi ni bibi harusi. Wewe utaonaje bibi harusi aje kwenye harusi ni mchafu? Lazima so harusi hiyo. Tena watu hata hawatofurahia, bwana harusi hatomruhusu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwako. Yesu hatakuruhusu katika ufalme wa mbinguni kama wewe una mavazi machafu. Mwili, Biblia ndio kioo chetu sisi watakatifu. Biblia, the Bible is our mirror. Biblia ndio kioo chetu. It is our mirror. Every day you go looking at yourself in that mirror. Si kila asubuhi ukiamka unajiandaa, unajitengeneza, unajiangalia kwa kioo. Biblia ni hivyo. Ukiamka asubuhi lazima ujiangalie kwa kioo. Yaani soma kifungu. Ndio maana umeambiwa tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, yote mtazidishiwa. Alafu jioni pia imekuambia funga siku kwa maovu yake. Mnakuwa mfano wa Ayubu aliye sura ya Mungu. Haleluya. Mavazi yalikuwa mawili. Vazi la kwanza ni mwili, vazi la pili ni roho yako. Kwa hiyo mwili, Biblia ndio inasafisha hayo mavazi yote mawili. Ndio maana ulisikia waliyaosha kwa damu ya mwana-kondoo. Nilikuambia damu ni Roho Mtakatifu wa mwana-kondoo. Roho Mtakatifu ni nani? Biblia inasema katika Yohana 6:63 ya kwamba mwili wangu haufai kitu. Amini, amini nawaambieni, mwili wangu haufai kitu, bali maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni maneno ya Yesu, maneno ya uzima. Yeshua aliye hai alipoyasema maneno ya uzima, watu waliokoka. Nawaambieni ya kwamba asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa, bali aniaminie hatahukumiwa, maana ameliamini jina la mwana pekee. Apewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo vazi ambalo ni roho yako linasafishwa kwa kupitia damu ya mwana kondoo. Utajuaje roho yako imekuwa safi? Na roho yako unaipeana kwa Mungu kupitia maombi yanayoitwa toba. Kisha huyo Mungu ambaye umempa roho yako atakujilia kama nguvu. Maandiko anasema nguvu zikashuka kutoka mbinguni ghafla kama upepo wenye nguvu. Roho Mtakatifu akaingia kwenye chumba walimokuwa watu ambao walipea Mungu roho zao. Huyo Roho Mtakatifu akawakalia kama ndimi za moto. Wote wakaanza kunena kwa lugha kama Roho Mtakatifu alivyotamka.
Hivyo ndivyo Mungu atakavyoshuka kwa wewe ambaye umempa roho yako. Atakushukia ghafla, na maisha sio kwa mipango. Atakushukia ghafla, siku usiyotarajia, kama upepo wenye nguvu. Upepo ni mfano wa upepo. Maandiko yanasema Mungu huwafanya malaika wake kama upepo na huwafanya watumishi wake kama miale ya moto. Ndio maana Roho Mtakatifu aliposhuka amelinganishwa na vitu viwili, na upepo na moto. Tunajua moto ni nini. Maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo kama Mungu ni moto ulao, kumaanisha Mungu ni moto. Kwa hiyo kama Mungu ni moto, Mungu ni nani? Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuweko na neno la Mungu. Neno la Mungu alikuwa kwa Mungu, neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni neno. Kama Mungu ni neno, na ghafla wakakaliwa na ndimi za neno. Ndio maana walipotoka hapo walianza kuhubiri wale mitume. Walipotoka hapo Petro akatoka nje akawaambia wana wa Israeli, watu hawa hawajalewa, bali kama nabii alivyotabiri na kusema, siku za mwisho Roho Mtakatifu atawashukia kila mtu. Hawa wamejazwa Roho Mtakatifu, nabii Yoeli alivyotabiri, Matendo ya Mitume 2. Kwa hiyo wakakaliwa na ndimi za neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni viwili. Wa kwanza ni ndimi za neno. Lazima neno litakujaa. Na kumbuka zile ndimi zilikuwa ndimi za moto. Moto unapowaka mkubwa wenye nguvu unaitwa ndimi. Ndio maana Danieli, ndio maana akina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupa kwenye tanuru la moto, maana wanasema wale waliowatupa ndimi za moto ziliwameza. Ndimi za moto. Na maana ni ndimi zilizotoka kwa moto. Ndimi za moto ni moto mkubwa, lakini moto mmoja una ulimi. Ndimi ni mingi, moja ni ulimi. Kwa hiyo kitu kilicho na ulimi kinafanyaje? Kinaongea. Ndio maana zile ndimi zilipowakalia walianza kunena kwa lugha kama Roho Mtakatifu alivyowapa kutamka, maana walishukiwa na ndimi. Mmoja alishukiwa na ulimi. Mahali kuna ulimi si kuna sauti? Na mahali kuna sauti si kuna maneno? Ndio maana walionekana wakinena kwa lugha na kumwadhimisha, kumtukuza Mungu aliyewaumba. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni hao. Lakini wanakuja, maandiko anasema walikusanyika na kuomba, walidumu katika maombi. Kwa hiyo wewe lazima udumu katika maombi, ndipo utapata uokovu na rehema zake aliyekuumba. Haleluya! Usiwe rafiki wa ulimwengu. Ukitaka kujua kanisa ambalo linajisitiri, linasuka nywele, alisuki nywele, alitumii mapambo, alitumii vitu vingine, ukiwaona nje ni watakatifu. Ukitaka kujua wajaokoka, roho zao ni chafu, unaangalia wana Roho Mtakatifu? Hapana. Kama hawana Roho Mtakatifu, inamaanisha nje yao ni wasafi, lakini ndani ni wachafu. Biblia inasema, ole wenu Mafarisayo wanafiki. Mtu akikuita mnafiki ni mtu muovu sana. Wanafiki, mnasafisha kikombe kwa nje, lakini ndani yake ni kichafu. Safisheni kwanza ndani, kisha nje itakuwa safi. Yaani Yesu alikuja kutafuta roho. Anaangalia Mafarisayo wameshika sheria ya Musa yote, lakini ndani yao ile roho yao ni chafu, ndani yao ni kuchafu. Kwa hiyo kukiwa kuchafu, ndio maana akawaambia safisheni ndani. Maana aliona watu hawa wanakuwa tu waandishi Waandishi na Mafarisayo nje yao wameokoka, lakini ndani yao hawana chochote. Tena sio hapo peke yake. Yesu akawaambia wanafunzi wake na makutano, yale ambayo Mafarisayo wanawaambia yafanyeni, lakini kwa habari ya matendo yao msifanye. Maana matendo yanaambatana na roho. Matendo yanaambatana na roho. Inamaanisha walizinena sheria za Mungu kwa vinywa vyao tu, lakini mioyo yao ilikuwa mbali na yeye. Yaani mioyo inazaa matendo. Ndio maana uliambiwa mtu katika moyo wake akiwa na uovu, mtu katika hazina ya moyo wake kukiwa na uovu, ndipo kimjazacho kitamtoka, atatenda uovu. Lakini katika hazina ya mtu ambao ni moyo wake kukimjaa na utakatifu ambao ni wa Mungu, rehema, utulivu, neema, utakatifu, ikimjaa utamtoka. Haleluya! Ndio maana nawafundisheni sheria ya Baba aliyenituma, ambaye ni mkuu, amejaa rehema, amekaa ndani yangu ili kupata kuwafundisha na kuwakomboa wote waliopotea. Haleluya! Nanyi mtafikia utimilifu wa Kristo Yeshua, nanyi mtajazwa Roho Mtakatifu, naye atawapeni kushinda dunia. Maandiko nasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye nje. Sasa swali ni nani ako ndani yako? Kama aliye ndani yako anafanana na aliye nje, huyo ni shetani. Yesu akasema mimi si wa dunia hii. Inaonyesha kama sio wa dunia hii, kuna mkuu wa ulimwengu ajaye nyuma yangu, hana kitu kwangu. Inamaanisha huyo mkuu wa ulimwengu ambaye anaitwa tena kwenye kitabu cha Waefeso 2 kwamba ile roho ya uasi itendayo kazi ndani ya wana wa kuasi. Kuasi ni kutenda dhambi. Kwa hiyo ile roho ya dhambi, kuasi ni kukataa kitu. Shetani aliasi sheria ya Mungu mbinguni, akakataa na akafukuzwa huko. Kwa hiyo wewe kuasi ni kuasi sheria ya Mungu ambayo ni utakatifu. Sasa hiyo roho itendayo dhambi ambayo inatenda kazi ndani ya wenye dhambi, ndio maana nimekuhatarisha, nimekupa tahadhari ya kwamba aliye ndani yako akifanana na wa nje, tubu. Watu wa dunia wanatafuta kuwa matajiri, wanatumikia mali zao, hawamwamini Mungu. Wewe mwenyewe unasumbukia mali sana za dunia pasipo kujua Mungu anampa mtu amtakaye. Haleluya! Mungu atakupa kadri ambavyo anataka. Akitaka mabilioni, mamilioni, yeye mwenyewe anajua, lakini hufai kuviweka moyoni mwako. Mahali hazina yako iliko ndiko moyo wako utakakokuwa. Ikiwa kwenye vitu vya dunia, utabaki na dunia hii, na dunia hii haitaishi milele. Biblia haisemi uongo ya kwamba ulimwengu wa sasa umewekwa akiba kwa kuangamia, kwa kuteketezwa kwa moto na kuangamia kwao wao watendao maovu. Huyo ni Mtume Petro aliandika. Je, unamwamini Petro? Sawa. Sasa yeye aliandika kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa maana hangeweza kutuandikia peke yake. Lazima kulikuweko na nguvu ndani yake zinazomwambia akiandika. Haleluya! Lazima tujipange watakatifu. Aliye ndani yako ni mkuu atakayekuwezesha kushinda ulimwengu. Maandiko yanasema, ninyi mkishika amri zangu, nitamwomba Baba, atawapeni Roho Mtakatifu atakayekaa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Mwisho wa dahari ni mwisho wa maisha yenu ya ulimwengu. Kwa hiyo sasa, kama ni mwisho wa maisha yenu, huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako akifanya nini? Akikupa nguvu za kufanyika mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, mfano mzuri sana, kioo chetu ni Yeshua, yaani Yesu Kristo ndo kioo. Kwa hiyo ni kioo, yeye ndo mwana wa Mungu. Sisi tumepewa uwezo wa kufanyika. Mwenyewe anasema, nimeishi katikati yenu muda huu wote, ni nani anishuhudiaye dhambi? Haleluya! Wakati wewe unapenda dhambi, anayeipenda dunia kumpenda Mungu hakumo moyoni mwake, unajilagai tu. Haleluya! Maana hata makanisa maandiko yanasema umeanguka, umeanguka Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kahaba ni nani? Kahaba ni mwanamke Yezebeli. Huyu Yezebeli alikuwa na sifa gani? Yezebeli alikuwa na mapambo, alikuwa na vikuku, alikuwa na kujiremba, alikuwa anaabudu sanamu, alikuwa anapenda mali sana. Ndio maana akamuua Nabothi kwa sababu ya kipande cha ardhi ambacho Nabothi alikirithi. Nabothi alikataa kuuza kwa sababu maandiko inasema Mungu akawapa wana wa Israeli sheria, akawaambia mashamba wanaweza wakagodesha, wakawapa wengine wakalima, lakini usiuze shamba la urithi. Ndio maana Nabothi alisema siwezi nikauza urithi wa baba yangu, maana alijua ni dhambi. Lakini huyu anamuua kwa sababu ya tamaa zake. Ndio maana alipouawa kwa ajili ya kusimamia utakatifu, nabii wa Mungu aliingilia aitwaye Eliya. Kwa hiyo utakaposimamia utakatifu, Mungu ataingilia aitwaye Roho Mtakatifu. Haleluya! Muyajue hayo. Nasoma katika kitabu cha Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4. Naanzia 1. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 naanzia 1. Maandiko nasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yeshua. Mwenende katika Bwana Yeshua kama mlivyopokea kwetu. Mwenende katika Bwana Yesu Kristo Yeshua. Mwenende katika Bwana Yeshua kama mlivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hutampendeza Mungu kwa mambo mengine, bali ni kwa kuenenda katika neno. Ni kwa kuenenda katika neno ndipo utakapompendeza Mungu. Maana Biblia imesema kwa kuenenda kwenu katika Bwana Yeshua, katika Mwokozi. Na sisi tunajua Mwokozi sio mtu. Mwokozi ni sheria ya Mungu, ni utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo kuenenda katika utakatifu ndipo mtakapo kumpendeza Mungu kunatokea katika kuenenda katika utakatifu. Kama ninyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Kwa kuwa mnajua maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yeshua. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka utakaswe, na unatakaswa kwa neno la Mungu. Maandiko yanasema Petro akamuuliza Yesu, tufanyaje? Akamwambia, ninyi mmekuwa safi kwa maneno niliyowaambia. Kukuwa safi ni kufanya nini? Ni kutakaswa. Yaani ninyi mmetakaswa Kwa neno nililowaambia, kwa mafundisho niliyowafundisha mmetakaswa. Kwa hiyo kumbe wokovu, na tunajua kuokoka kwanza unatakaswa. Kama kuokoka unatakaswa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wokovu ni usafi, na kuwa msafi lazima utakaswe. Kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Nimekuambia vazi liitwalo mwili wa damu na nyama ndilo linalowaangamiza wengi kuzimu. Lakini umeambiwa wezeni, jifunzeni kuweza mwili wenu katika utakatifu na heshima. Hii heshima ni nini? Heshima inatokana na, sikiliza maneno haya ya Mungu. Alisema, huyu ndiye mtu ni mtazamaye, mtu mwenye roho iliyopondeka, mnyenyekevu, atetemekae asikiapo neno langu. Hiyo ndiyo heshima. Maandiko ikasema, naliona malaika watatu, kitabu cha Ufunuo, wakiruka katikati ya anga, wenye injili ya umilele, yaani wenye injili ya ukweli ya umilele. Wa kwanza alisema nini? Alisema fear the Lord, muogopeni Mungu, yaani mheshimuni Mungu. Kumheshimu Mungu ni kuheshimu neno lake na kulifanya na kulitenda. Matendo ya Mungu yako dhahiri. Kabla nisome kitabu hicho kwanza, pia nitakusomea kitabu hapa matendo yake ni dhahiri. Nitakusomea jinsi ya kumheshimu Mungu. Ndio hapa inasema kitabu cha Warumi 12:14. Warumi 12 mstari wa 14. Nasema wabarikini wanaowaudhi. Hiyo ndio kumheshimu Mungu. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Furahini pamoja na wafurahiao, lieni pamoja nao wanaolia. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msilipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, usishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema. Hiyo ndo heshima. Unaheshimu hayo maneno ambayo Mungu amekuambia uyafanye na unayafanya. Kitabu kingine ambacho kinazungumzia heshima tutapata kwenye kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia mstari wa 5. Wagalatia 5 16. Basi nasema enendeni kwa Roho Mtakatifu, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Na hapa umesikia, jifunzeni kuuweza mwili katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Jifunzeni kuuweza mwili kwa utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Haleluya! Kama mataifa wasiomjua Mungu. Kama mataifa wasiomjua Mungu. Hapa imesema, basi nasema enendeni kwa Roho Mtakatifu, Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kama una Roho Mtakatifu lazima utatimiza tamaa za mwili tu. Hamtatimiza tamaa za mwili. Hapa imekuambia muenende katika utakatifu na heshima, wala si uwezeni mwili wenu, jifunzeni. Kwa hiyo unajifunza injili ya utakatifu, uweze mwili wako katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa, kama wenye dhambi wasiomjua Mungu. Nikusomea hapa Waefeso kidogo tu, Waefeso 2, na kusomea vitabu ambavyo nimekuwa nikihubiri kuvihusu. Waefeso 2, Waefeso 2 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Kwa hiyo kumbe mtu basi nasema enendeni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe mtu asiye enenda kwa Roho Mtakatifu amekufa. Ndiyo maana imeandikwa, Yesu akasema, saa yaja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Adamu na kutoka katika makaburi yao. Wafu ni wewe unayenitazama, roho yako imekufa katika mwili wako ambao ni kaburi. Kumbuka mwili tumetoka kwa mavumbi. Si kaburi mtu anazikwa kwa mavumbi na roho iko ndani ya mtu kaburini, si ni mavumbi, kisha anaingizwa ndani na anafungiwa. Sasa mwili wako ni kaburi. Roho yako iliingizwa ndani na ikafungiwa. Sasa umekufa. Lakini utafufuka kupitia nini? Maandiko yanasema watakapoisikia sauti yangu, akasema mwana wa Adamu. Sauti yake ni sauti ya Roho Mtakatifu wa uzima. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu hajasema, mwanadamu ndiye aliyesema. Ni mahubiri yake mwenyewe. Hata kama anakuambia tubu, yeye anahubiri yake mwenyewe. Hayatoki kwa Mungu, hayajatokana na Mungu, ni tamaa zake. Riko talibo serimandriika. Anasema ya kwamba muli kwa sababu ya dhambi zenu. Kwa hiyo dhambi zinaua. Dhambi za mwilini ni dhahiri tu, za rohoni pia ni dhahiri. Imeandikwa, Biblia itakufundisha dhambi ni zipi. Za rohoni ni usherati, uzinzi, roho mbaya, roho chafu, yani vitu visivyoonekana. Dhambi dhahania, dhambi za kudhania, dhambi dhahania, yani vitu visivyoweza kuvigusa wala kuonekana. Lakini dhambi za mwilini zinaonekana. Makosa. Dhambi za rohoni ni kutokufanya utakatifu. Dhambi za mwilini ni kutokutubu. Yaani kwenye kuweka kwenye njia fupi ya haraka haraka, dhambi za mwilini ni kutokutubu. Dhambi za rohoni ni kutokuishi utakatifu. Kumbuka, kutubu na utakatifu ni vitu viwili vipo mbali sana. Kutubu ni kugairisha, ni kugairi makosa yako na ni kugairi makosa, kuacha makosa yako kabisa, kuhuzunika kwa sababu ya dhambi na kumwomba Mungu akutie nguvu usirudi tena katika hali ya uchafu ule. Lakini utakatifu ni kuanza kuishi usafi sasa. Si umemwambia Mungu nisaidie nisirudi katika uchafu wa zinaa, katika uchafu wa ibada ya sanamu, katika uchafu wa tamaa. Umemwambia Mungu nisaidie nisirudi huko. Unaomba na kuacha na kusoma neno. Hiyo ndio toba. Sio kwamba wewe ni mtakatifu, wewe ni msafi. Sasa unatafuta kuwa msafi. Unajifunza usafi na unajisugua na sabuni na sponge. Unajisugua mwili ukitafuta nini? Usafi. Kujisugua mwili ndio kutubu. Huwezi ukaosha uso na miguu ukasema nimeoga. Lazima uoshe mwili wote. Na maanisha lazima utumbukize mwili wako wote ndani ya neno la Mungu.
Kujifunza. Haleluya! Hakuna dhambi iliyositirika mbele za Mungu. Dhambi zote zimewekwa wazi machoni pa Mungu. Yale msiyodhani ni dhambi. Sio kwamba ukienda kanisani, maana sio kwamba una dini ya Kikristo ndo njia ya mbinguni, wala kwenda katika kanisa. Njia ya uzima ni nyembamba na ni ya matendo. Sio kwamba wanaofunga shetani hali, sio kwamba wanaosifu sana ndo watarithi. Hapana. Sio kwamba wanaotabiri waitwao manabii, wala sio kwamba wachungaji watarithi, wala sio kwamba wainjilisti wanaozunguka zunguka wakitafuta roho za watu wataingia. Maandiko imesema hatawaambia, ondokeni kwangu enyi mtendao maovu, tokeni mbele zangu, asema Bwana majeshi. Ndipo kilio kitakachowafunika, maana walijitaabisha nafsi zao wakitafuta sifa kwa wanadamu. Kilichosifika na wanadamu ni chukizo mbele za Mungu, bali kilichodharaulika na wanadamu ni utukufu kwa Mungu. Kwa mfano, Filipo Nathanieli anaambiwa, tumemwona Kristo aliyetabiriwa na manabii atakuja kutokea. Akauliza ni nani? Wakamwambia ni Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Akasema kuna kitu chema chaweza kutoka Nazareti? Haleluya! Ina maana kitu kilichodharaulika ndicho wanakataa. Uwezi ukawa mfalme wetu wewe, una pepo tena ni Msamaria. Kitu kilichodharaulika ndicho utukufu wa Mungu. Anawainua wanyonge, kuwaibisha wenye nguvu. Mnyonge ni mtu ambaye ametenda dhambi sana. Kwa hiyo Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, anamwaibisha mnyonge kwa kumwaibisha mwenye nguvu. Wanaojisifu wameokoka, Wakristo wenye dini ya Kikristo, huku wanajiita Wakristo wakikataa nguvu za Kristo, wakikataa huyo Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu aliye nuru, wakimkataa na kusema kwamba wameokoka. Basi nasema enendeni kwa Roho. Yaani kuenenda kwa Roho Mtakatifu lazima uwe umejazwa, lakini kujazwa kwanza neno la Mungu liingie sana sana, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Zimepishana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mwili hupishana ukishindana na roho. Neno la Mungu linaenda kinyume na mwili wako, lakini lifate. Nasema kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka, lakini mkiongozwa na Roho Mtakatifu hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama mlivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ni Biblia imesema hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utawezaje kutenda haya? Lazima uenende kwa Roho, na hauna Roho. Kitu cha kwanza, anza kuomba na kusoma neno la Mungu, kujiandaa, kusafisha ndani yako. Hiyo ndo kusafisha ndani yako, ambayo ndo madhabahu anapokaa mhubiri mkubwa wa dunia nzima aitwaye Roho Mtakatifu, yaani mwana wa Mungu ambaye ni Mungu. Na waonyeni ninyi ambaye mnaamini Utatu Mtakatifu, Jehanamu. Mungu hajawahi kuwa wawili ama watatu. Mungu ni mmoja. There is nothing like a triune God. God is one and the Holy One. Oh Israel, your God is one. Paulo anasema Elimu ya kuwa Mungu ni mmoja haimo ndani ya watu wengi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho. Elimu ya kwamba Mungu ni mmoja haimo ndani ya watu wengi. Nimekusomea mambo ambayo ukiyafanya utaurithi ufalme wa mbinguni. Lazima ufanye mambo ya Roho, tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho. Na hao walio wa Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Na wale walio wa Roho Mtakatifu, wale walio wa Mungu watakaourithi ufalme wa mbinguni, wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya. Hapa imesema ya kwamba mujifunze kuweza mwili kwa utakatifu na heshima. Haleluya. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye aliyekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu amewapa ninyi, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Umeona mambo yote yanazunguka chini ya Roho Mtakatifu tu. Anayewakataa ninyi, anayewakataa hakatai mwanadamu, anamkataa Mungu aliyewapa Roho Mtakatifu. Kama sasa hamna Roho Mtakatifu, mnatarajia nini? Anza kusoma neno la Mungu ukiomba na kuliishi. Achana na matendo ya dhambi yote ya mwilini. Roho Mtakatifu anasaidia watu kuacha dhambi ya mwilini, dhambi ya rohoni. Ya mwilini ni wewe kuchukua hatua. Sasa ndio maamuzi ya kuchagua kati ya uzima na mauti umepewa wewe. Haleluya. Sasa nikupe moyo hapa kwenye kitabu cha inaposema Waefeso 4 mstari wa 5. Waefeso 4:5 inasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Umeona? Baba mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ubatizo wa Roho Mtakatifu yule mmoja tu. Baba ni mmoja tu, mwana wa Adamu, sio hawa baba wenu wa kimwili hawa. Alafu imani moja. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende. Sikiliza bado tu mambo ambayo Mungu anataka muyaishi. Mungu anasema hivi, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini la wito wenu. Katika tumaini la wito wenu, kama mlivyoitwa katika tumaini la wito wenu. Yaani umeambiwa lazima mzingatie ule umoja wa Roho Mtakatifu. Yaani lazima kila mmoja wenu ajazwe na Roho Mtakatifu, na muwe wanyenyekevu na upole na uvumilivu. Uvumilivu maanisha kuna mabaya yatakupata, lakini vumilia, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi mjazwe Roho Mtakatifu. Hiyo 4:17 inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama wenye dhambi wanavyoenenda katika ubatili wa dhambi zao.
Ambao akili zao zimetiwa giza nao wamefarikishwa na uzima wa milele kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ugumu wa matendo yao. Ndio amesema msienende kama wenye dhambi, bali ambao akili zao zimetiwa giza, wamefarakishwa na uzima wa milele. Hawawezi kuingia katika uzima wa milele watendao dhambi, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao na ujinga. Na maisha neno la Mungu ndo hekima, linakupa hekima. Nje na hilo ni ujinga uliomo ndani yao. Wanaokuhubiria mali, utajiri na vitu gani, ni ujinga uliomo ndani yao. Wanaokuambia utaenda Amerika na kupanda cheo ni ujinga uliomo ndani yao. Wanaokuambia sijui Mungu amenituma sijui vitu gani, wanaonyoa denge na kusuka na mapambo yoyote na kutokujaza Roho Mtakatifu ni ujinga uliomo ndani yao. Wamefarakanishwa na uzima wa milele, hawawezi tena kumuona Mungu aliye hai. Maana wenye dhambi hawamuoni, bali watakatifu watendao sheria zake ndio watakaomuona. Hawa wa kawaida, mataifa tu, wasiomjua Mungu, wasiotahiriwa mioyo yao, waliokaa mbali na ule uzima wa Mungu, wamejaa wivu, husda, wamejaa tamaa mbaya, wanania mambo makuu. Wao hawawezi kumuona Mungu. Nina huzuni ya kwamba 99% ya watu wanaoingia katika makanisa wakisema wanampenda Mungu ndio ambao watakuwa wa kwanza kuingia jehanamu, na kuambia ya kwamba saa imefika ambao ulimwengu utajiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu itafunika mataifa yote. Roho Mtakatifu atafunika makabila yote, wote watajaza Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kwa ule uamsho wa siku za mwisho, a mighty end time revival. Baada ya hapo ndipo mtakapoona mwana wa Adamu akishuka na mawingu na malaika wengi na utukufu wake na wa Baba pamoja naye, akiwatwaa walio wake. Walio wa Yeshua watakwenda katika ule unyakuo ambao ni uokovu. Kisha dunia itatiwa katika mitihani mizito na mateso yasiyoweza kuvumilika. Ndiyo maana Mungu analiondoa kanisa lake duniani. Kanisa la Mungu ni walio na matawi ya mitende mikononi mwao, sio waendao kanisani, bali ni waliotubu, wakaungama, wakajazwa Roho Mtakatifu aitwaye Mungu wa pekee, Yeshua. Ndiyo maana siri zinafumbuka tu siku za mwisho, nazifumbua. Jina mmeshalijua, nimefundisha mambo mengi sana. Nashukuru sana kwa sababu ya mnavyoendelea katika imani. Zidi sana katika imani. Ukiokoka wewe, jirani yako akiyaona matendo yako atavutiwa. Maana wewe ni nuru. Yaani wewe ni mwinjilisti ulivyo hivyo. Maisha yako na kila kitu chako lazima kifanane na Mungu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Jina la Yeshua lipewe sifa na utukufu. Amina. Mimi nawaambieni hakika, niaminini mimi wala hamtahukumiwa. Mimi ni mwana wa Mungu na ni Mungu aliyeuvaa mwili, amejificha tu nafsi yake. Lakini kutafika nyakati katika ulimwengu wa sasa mtamuona mwana wa Adamu akitembea katika utukufu wa Baba, na mataifa yakitetemeka mbele zake, na wote wakisujudu mbele zake. Kisha ataondoka duniani na kuuvaa ule umilele wa Baba. Kisha uvaa umilele wa Baba, ndipo dunia itaingia katika matatizo makubwa, maana amani yake imeondoka, furaha na upole, heshima na utakatifu vimeondoka. Kwa hiyo Mungu ameiachia dunia shetani ambaye ana milki zake ni kuzimu.
Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Shika sana elimu, usimwache aende zake. Utauona ufalme wa Mungu. Usikate tamaa kama wenye dhambi wanavyofanya. Wewe una kitu cha thamani kuliko wao. Wewe una nguvu za thamani kuliko wao. Utamuona Mungu. Ya dunia ni ya kitambo kidogo. Tumebakisha miaka michache kisha tukaurithi ufalme wa mbinguni. You need to be focused. Angalia mbele, panguza macho yako uone ufalme wa mbinguni ulivyofika, kisha utajawa nguvu mpya, nawe utauona ufalme wa mbinguni. Mpate kubarikiwa.